Chilela Mazanda, and this is Urban Fresh. Msanii Fetty Wap anaomboleza kifo cha mtoto wake wa kike ambaye alifariki mwishoni wa mwezi wa 7. Mtoto huyo ambaye alifariki akiwa na miaka 4, mama yake alitangaza habari hiyo ya kusikitisha tarehe 31 mwezi wa 7 kupitia Instagram page yake, na huku Fetty Wap akidedicate performance yake ya Rolling Loud ambayo aliperform katika jiji la Miami kwa mtoto wake huyo Lauren. Anyway, sababu ya kifo bado haijawekwa wazi, ila mashabiki wa mziki wamempa faraja msanii huyo, japo kuna wengine ambao walikuwa wakimkashifu kutokana na malezi ya mtoto huyo. Baby mama wa msanii huyo amesema kuwa Fetty Wap amekuwa baba bora muda wote na mtoto huyo alikuwa anampenda sana baba yake. Anyway, on to the next one. Drizzy Drake anataka kuifanya 2021 kuwa ya kipekee zaidi. Hii ni baada ya kutangaza kuwa album yake ya Certified Lover Boy ipo tayari na inaweza kutoka muda wowote kuanzia sasa. Kupitia Sirius XM, Drake alisema kuwa album hiyo ambayo inaenda kuwa ni ya 6 kwenye maisha yake ya mziki inatengenezwa na producers wake wa OVO, na baadhi ya watu wanahisi inaweza kutoka sawa na album ya Kanye West Donda. Mara ya mwisho Drake alitoa album iitwayo Scorpion ambayo ilitoka mwaka 2018 na kufanya vizuri huku akiwa ameshirikiana na wasanii wakubwa kama marehemu Michael Jackson, Michael Jacko, Jay-Z na wengine kibao, na hits kama God's Plan, I'm Upset, In My Feelings zilitoka kwenye album hiyo. And album hiyo ambayo ilitakiwa kutoka mapema Januari mwaka huu bado haijatangazwa itatoka tarehe gani, ila Drake alisema inaweza kutoka kipindi hiki cha majira ya joto. Story ya mwisho on Urban Fresh, Snoop Dogg ajiunga na Def Jam licha ya hivi karibuni kuonekana kujikita na utangazaji wa michezo. Ikumbukwe kuwa bado amewekeza nguvu nyingi zaidi kwenye mziki kwa muda mrefu, na tetesi zinasema amepewa cheo cha Creative Executive and Consultant. Mkongwe huyu mapema mwaka huu aliachia album yake itwayo Straight From Streets to the Suites. Yeah, Snoop Dogg amekuwa mshauri mkubwa kwa wasanii wa Afrika kama Diamond Platnumz na wachekeshaji kama vile Davis wa Marekani, na ana kipindi cha mchekeshaji Kevin Hart kiitwacho Olympics Highlights, na ndiye mchekeshaji anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani. Yes, and that was Urban Fresh kwa siku ya leo, na please, please don't forget to subscribe on our YouTube channel. Just press that red button as always, na pia shout out kwa Billy Store kwa kutoa pamba kali. And this is Urban Fresh. As you all know, I'm out.